Mafunzo haya yamekuja kwa ajili ya kwamba kutuwezesha kuwa wataalamu wa ujasiriamali wa kutengeneza sabuni aina za kufulia na ya maji na kutupa elimu ya ujasiriamali kiujumla. Tumejifunza mengi, mambo ya fedha, mambo ya ujasiriamali, yaani fedha za mikopo na nini, tumejifunza vyote. So.
Kwa nini niliagiza? Katibu wa kikundi na mwenzake walinijia ofisini kama wiki mbili zilizopita, wakanieleza changamoto waliokuwa nayo. Walipata fedha kutoka kwa mfadhili ambazo zilitumwa SIDO ili wapate mafunzo ya ujasiriamali, lakini sasa ikawa umepita muda hawajapata mafunzo hayo. Kwa hiyo wakawa wanaomba usaidizi wa ofisi ya mkuu wa mkoa ili mafunzo hayo yafanyike. Nilimuita meneja. Lazima wale wenye ulemavu tu, wapo Watanzania wengi wanaohitaji msaada. Inatia faraja tukiona wanajitokeza watu wakawasaidia. Sasa inatia faraja zaidi tukiona mlemavu amejitolea kuwasaidia walemavu wenzake. Naomba tumpongeze sana. Mimi naomba siku yoyote akija Mara, kama bado niko mkoa wa Mara, basi aje ofisini tusalimiane. Sasa kwa nyie wahitimu, mimi nimejifunza kitu kikubwa sana kwenu. Na siku ile mlipotoka ofisini kwangu nilibaki najiuliza mambo mengi sana. Nikasema ni kwa mara ya kwanza namuona mlemavu anaomba kufundishwa ili asimame mwenyewe. Walemavu wengi huwa wanaomba kusaidiwa kitu fulani, apewe kitu fulani, apewe mali fulani, apewe kile. Lakini huyu anakuja kuomba apatiwe mafunzo ili awe anafanya shughuli fulani. Nikasema a, patachimbika, hayo mafunzo lazima wafanye nini? Wayapate. Sasa nakuagiza tena mkurugenzi, meneja, kozi inayotakiwa ifate baada ya mafunzo haya nayo uwapatie hapa hapa. Baada ya mafunzo haya uliwapatia, wanatakiwa wapate mafunzo gani? Tuanzie hapo. Huwa napenda kuwa very specific, kitu huwa ni soko. Ili huo ujuzi uwe na tija, lazima pawe na soko. Sasa afisa biashara mkoa, kazi yako ya kwanza ukiingia ofisini Jumatatu ni kuwatafutia hawa mabwana soko. Watafutie soko kwenye taasisi za serikali, pale kwetu, maeneo mbalimbali. Waelekeze vizuri. Naona bado hawana branding ya products zao. Kwa hiyo zitengenezewe branding, waangalie vitu vitakavyohitajika ili waweze kutengeneza lebo na mambo mengine ili wawe na bidhaa ambayo inajulikana.
Mimi ni mwenyekiti wa kikundi Demoche.
Nina hakika
Demoche.
muda si mrefu watu watajitokeza, watu watakaohiba jina lao ili kufanya biashara kwa jina lao, kwa sababu ninaiona biashara yao ikifunguka kweli siku si nyingi. Kwa hiyo muhakikishe pia wamesajiliwa vizuri, alafu wamepatenti biashara yao. Sijui tunaelewana? Huwa napenda kufanya kazi kwa kupewa feedback.
Ukitoa maelekezo lazima yawe na nini?
Feedback.
Feedback. Na feedback huwa sipendi sana iwe ni feedback ya kuja kuniambia kushindwa. Ni kwamba tumefikia hapa. Kama kuna kukwama katikati, lazima unione kabla ya ile deadline niliyokupatia. Kwa hiyo nakupa mwezi mmoja unijulishe ulipofikia, kwa maana ya kutafuta soko, kupatenti biashara yao na branding general. Mwezi mmoja nipe taarifa. Halikadhalika meneja wa SIDO nakupa mwezi mmoja unipe taarifa ya masomo yanayofuata baada ya mafunzo haya. Sijui tunaelewana hapo?
Sasa mheshimiwa.
Tuende vizuri kabisa, tufahamiane vizuri mwanzoni hapa, kwa sababu huko mbele kutakuwa na kilio. Usipofuata kwa kweli hatutaelewana. Kuna mtu atalia mmoja wapo, sijui aidha mimi au wewe.
Hapana, tutafuata mheshimiwa.
Ulisema hawa mabwana waje mjini wakufate uwafundishe, nikakataa, wewe ndo wafate.
Sahihi.
Sasa nakuagiza, pita katika kila wilaya mkoa wa Mara, na agizo hili liende pia kwa wakuu wa wilaya wote, wahakikishe wamevitambua vikundi vyote vya walemavu vilivyopo katika wilaya zao, visajiliwe. Alafu SIDO pita katika wilaya hizo, toa mafunzo, wapatie mafunzo ya ujasiriamali. Agizo la pili kwa wakuu wa wilaya na wakurugenzi, baada ya vikundi hivyo kutambuliwa na kusajiliwa, vipewe kipaumbele nambari 1 wakati wa kutoa mikopo ile ya halmashauri. Kipaumbele nambari 1 kwenye ile mikopo ambayo itaanza mwezi wa 7. Kwa hiyo ninachotaka kusikia ni kwamba mwezi wa 7 vikundi vyote vya walemavu vimepata mkopo na si vinginevyo. Sasa wewe ujipange vizuri, uwe na kasi ya kutosha ili uwafikie. Wakati wanapata hizo fedha uwe umefika huko. Wakizipata basi wajue namna bora ya kutumia mitaji hiyo kwenye kujiwezesha zaidi.
Sawa sawa.
Narudia, hakuna mlemavu atakaye kufuata Musoma mjini. Wewe utoke Musoma mjini uende walipo wao, kawafundishe huko.
Sawa sawa.
Na kama ilivyo ada, nataka taarifa. Wewe nadhani tarehe 30 mwezi wa 7 unipe feedback. Umeenda kufundisha wapi? Vikundi vingapi umeshafundisha? Bado wapi na unaelekea wapi? Sijui tunaelewana? Ujipange vizuri na timu yako. Kama unao waliopo wilayani, hakikisha wanafanya hiyo kazi na ukakague kinachofanyika. Mimi natembelea wilaya zote kwa sasa, ni bado naendelea na hiyo program. Kwenye kila ziara yangu ningependa nikutane pia na vikundi vya walemavu ambavyo mmevipatia mafunzo.
Sawa.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe ni mlezi wa hiki kikundi kuanzia leo. Watakapokuwa na shida yoyote, watakapokuwa na hitajio lolote, Kuwa tayari kuwasaidia. Mimi ni mshauri wa vikundi vyote katika mkoa wa Mara vya walemavu vitakavyoanzishwa. Nitakuwa mshauri, na pale inapobidi basi na mimi nitaingia kwenye ulezi na ufadhili. Lakini kwa sasa nibaki juu. Wakuu wa wilaya mvilee hivi vikundi. Sasa unajua kawaida yangu, nikikupa napenda nikute kitu kinafanya nini?
Nasoma.
Kinapendeza. Sio nikupe alafu nikute kina paraganyika. Hawa mabwana mimi nawapongeza sana sana. Sasa sijui huku uraiani huwa mnafanyaje? Nikiwaambukiza ujeshi leo itakuwa shida kweli?
Tachukua dumu.
We unachukua vyote ndio umeshaanza kujinani, umeshashtukia, Umeshaanza kujishtukia.
Sahihi, sahihi. Naanza hapa hapa.
Lile kubwa unachukua lile kubwa moja, unachukua hilo hapo, unachukua ya kunawa, unachukua na ya kipande.
Nachukua. Nachukua. Sahihi, sahihi.
Apewe.
Kama mlezi nimeanza majukumu na haya maelekezo nimeyapokea. Baada ya hii yaje hapa.
Madumu hayo yaje.
Nafikiri mheshimiwa, baadaye si tutapita kuangalia baadaye
We bwana we tumesha
Atakagua.
na shida.
safi.
Naweza kasaidia
Patie mlezi anaanza.
kama ana
Mpe. Nayo shilingi ngapi?
hii huwa ni shilingi 3,000.
Na hii
Hii hapa
Hizo ni 10,000 10,000.
10 10, Na hiyo 3,000.
sawa.
Na kipande. Dereva wangu yuko wapi? Na katibu. Na nyie njooni hapa.
Mkuu, mimi nilikuwa na ofa
Unataka kununua?
kwa sababu umetoa maelekezo hapa ya kimkakati ambayo kimsingi moja ya jukumu ni kusaidia ku brand.
Biashara.
Nimelibeba jukumu hilo. Kwa hiyo instead ya kununua mche wa sabuni, mimi nitawaletea nembo ya Lemoche Soap.
Unaenda juu zaidi.
Asante.
Tangazo ni lile lile hapa, mkopo hakuna. Kama mlezi nasema mkopo hakuna,
Zimeisha. Kuna 3,000. Hizi ni 3,000 tatu.
Zimebaki mbili tu.
Zimebaki tatu.
Tatu. Mbili mbili za kwake. Alafu sabuni miche miwili kwa hela yake.
kwa sababu tuko katika utekelezaji wa ilani.
Haya, nani dereva wangu sasa yeye? Unapita kutoa hela hapo. Hapo. Jitihada zake zimezaa matunda. Mpigie makofi na yeye ndiye aliyewaleta kwangu. Mkurugenzi, tuanzie ngapi? 10,000. Endelea.
15,000.
15 kwa katibu wangu. Endelea. Tuendelee, taja taja taja. 20. Unakubali mkurugenzi anakushinda katibu mdogo huyu? 20. We katibu wa RC unashindwa na mkurugenzi yuko rori.
21.
21.
Afisa biashara
Afisa biashara. Naona unaitamani.
Mimi naiangalia, lakini niache hizi pande mbili ziweze kufanya negotiation of price.
Mimi nasema 30. 30. DC unakubali 30.
30
Mimi 30.
Aya.